Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka alkhayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha adhabak. Inna adhabaka aljidda bilkuffari mulhaq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha waqa'atil waqi'atu, litakapotokea hilo lenye kutokea. Tokeo lenyewe hili ni kiyama. Kitakapokuja kiyama, laisa liwaqa'atiha kadhiba, kutokea kwa jambo hili si taarifa ya uongo, ni kweli, lipo. Khafidhatu rafi'a, ni tukio ambalo litawadhalilisha waliokuwa wanang'ara, waliokuwa duniani watukufu, na litawanyanyua daraja na hadhi zao waliokuwa duniani wamedharaulika, lakini kwa Allah walikuwa watukufu. Mambo ya dunia yote ni feki, huja na muonekano usiokuwa sahihi. Sasa kiyama kikija kitaleta vitu kwenye uhalisia wake. Yule ambaye kwa Allah alikuwa mtukufu, lakini duniani haukujulikana utukufu wake, kiyama kitampa hadhi yake. Na yule ambaye alikuwa mbele ya watu mtukufu, lakini kwa Allah si mtukufu, kiyama kitamzima, kitamdhalilisha, utaondoka utukufu na heshima yake. Ndio hiyo maana khafidhatu rafi'a, kiyama kitawafinya wale ambao hawana heshima mbele ya Allah, na kitawanyanyua hadhi zao wale ambao walikuwa mbele ya Allah ni watiifu. Idha rujjatil ardu rajja, lini yatatendeka mambo haya? Yatatendeka idha rujjatil ardu rajja, si mazoea yenu hii yatakapomalizika. Hii ardhi mlioizoea ina urafiki na nyinyi, imetulia, kuna siku itavurugwa mvurugiko wake. Wabussatil jibalu bassa, na mnaiona inapendeza kwa kukitishwa milima juu yake, milima ikaipa hiyo ardhi utukufu, utulivu. Ikitokea tukio hilo, milima itang'oka juu ya ardhi. Fakanat habaan mumbatha, na itakuwa ni kama vumbi lililopeperuka linaruka angani. Milima mikubwa mizito, lakini kiyama kikija itang'oka na itaenda kama yanavyoenda mawingu. Fakanat habaan mumbatha, milima itakuwa ni kama vumbi linalopeperuka na upepo. Wa kuntum azwajan thalatha, yakishafanyika mabadiliko haya ya kuvurugwa ardhi ili iletwe nyingine, hiyo ambayo ndio itakuwa ya kudumu. Milima itang'oka, kwa hiyo ardhi hii itakuwa haina utulivu, itatikisika kwa muda mrefu. Hata ikitulia ardhi itakuwa ni nyingine, sio hii, kama Allah alivyosema, yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi wasamawatu, yani siku itakapobadilishwa ardhi yenu hii isiwe kama hii mlioizoea. Ndo mabadiliko haya yanazungumzwa hapa. Wasamawatu, na zitabadilishwa mbingu zisiwe hizi zilizopo sasa hivi, zitakuja hizo ndo zitakuwa za milele tena, hazitaondoka. Hapo tena ndo watafufuliwa waliokuwa wamekufa, akina sisi. Wa kuntum azwajan thalatha, yakishafanyika mabadiliko hayo, vikaondoka vya muda na vikaletwa vya kudumu, nyinyi mtakuwa mmegawika makundi matatu. Yani na sisi ndo tutakuwa ile umbo la muda limeshapitwa na wakati, tutafufuliwa kwenye umbo ambalo hilo ndo la kudumu milele, kama ni peponi milele na motoni milele. Lakini tukifufuliwa, wa kuntum azwajan thalatha, nyinyi binadamu mtakuwa mmegawiwa makundi matatu. Fa ashabul maimanatu, fa ashabul maimanati, kuna upande wa kundi la watu wa kuliani. Almaimana ni yamin, kulia. Kwa hiyo watu wa kuliani ni watu ambao wamekuja duniani kwa ajili ya kutahiniwa, ndo sisi tunafanya mazuri wakati mwingine, tunafanya mabaya wakati mwingine, lakini baada ya kupimiwa amali zetu, mazuri yatakuwa ni mengi, mabaya yatasamehewa. Tutakuwa ni wale ambao wanastahiki kwenda peponi, ndo wanaitwa ashabul maimana. Ma ashabul maimana, utawajuaje hawa watu wa maimana, upande wa kulia? Atatoa definition yake Allah baadaye, anataja tu makundi yenyewe. La kwanza, fa ashabul maimanati ma ashabul maimana, watu wa kuliani ndo wepi hawa watu wa kuliani? Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, na watu wa kushotoni ndo wepi hawa watu wa kushotoni? Wasabiquna sabiqun, na kundi la tatu litakuwa ni as-sabiquna sabiqun. As-sabiqun inatokana na neno musabaka, na musabaka ni mashindano. Sasa katika mashindano, as-sabiqu ni yule aliyeshinda mashindano, kama katokea wa kwanza, wa pili, wa tatu katika zile nafasi bora, hao ndo wa mbele, as-sabiqun. Ulaika almuqarrabun, hawa ndio walio karibu, waliojikurubisha kwa Mola wao. Kwa hiyo makundi yenyewe matatu ni hayo. Fa ashabul maimana ni kundi la watu wa kuliani. Ma ashabul maimana, ndo wepi hawa watu wa upande wa kuliani. Wa ashabul mash'ama, na kundi la pili ni watu wa kushotoni. Ma ashabul mash'ama, ndo wepi hawa watu wa upande wa kushotoni. Na kundi la tatu as-sabiquna as-sabiqun, wale watangulizi wenye nafasi za mbele waliofanya vizuri zaidi. Ulaika almuqarrabun. Yametajwa makundi matatu. La kwanza watu wa kulia, la pili ni watu wa kushoto, na la tatu ni wale wenye nafasi za mbele, watangulizi. Katika kufafanua makundi haya, Allah kalianza hili la mwisho, as-sabiqun. Hawa sabiquna hawa ulaika almuqarrabun, hawa ndio waliojikurubisha kwa Mola wao. As-sabiqun as-sabiqun, hadha huwa sinfu thalithi, hili ndilo kundi la tatu katika hayo makundi matatu ambayo wanadamu watagawika siku hiyo. Hadha huwa sinfu thalithi, hili ndiyo kundi la tatu, min alazwaji thalatha, katika hayo makundi matatu, yani wasabiquna ila alkhairati walhasanati. Wameitwa sabiquna kwa sababu walijitahidi mno, wakapata nafasi za juu za mbele katika kufanya mambo ya kheri na mema hapa duniani. Hawa ndo kama mitume na wale waliowafuata mitume bila ya khiana, ndo wanakuwa sabiqun. Humu sabiquna ila naimi wal jannati, hawa watakuwa wameshika nafasi za mbele katika kupata neema tukufu za Allah za huko akhera, waljinani, au kupata pepo, awil jannati, watapata hizo pepo za daraja ya juu kabisa. Asabiqun, jitihada yao ni kubwa, na matokeo ya jitihada yao watapata nafasi za mbele za kwanza. Thumma, halafu baada ya kutajwa hao asabiquna, Ni akina nani? Ni watu wenye nafasi bora, wanakaa daraja la kwanza peponi. Allah atuwezeshe na sisi, maana si mitume peke yao, ni wale watakao qualify kuishi maisha yale walioyahubiri na wakayaishi mitume, hao ndo sabiqun. Thumma athna alaihim biqaulihi, halafu Allah akawasifu watu hawa kwa kauli yake, ulaika almuqarrabuna, hawa ndio waliojikurubisha kwa Mola wao, walioshika nafasi za mbele kwenye mashindano na utumishi wao. Ai, maana yake ulaika humu almuqarrabuna min Allahi, hawa ni watu ambao waliojikurubisha karibu ya Allah kwa taa, baada ya imani nzuri waliokuwa nayo wakaiambatisha na matendo, wakawa ni watiifu. Kwa hiyo walijikurubisha katika nafasi za mbele kwa Mola wao. Fi jiwarihi, hawa watakuwa wako katika ujirani na Allah, wako karibu na Allah kwa hadhi na daraja zao. Wa fi dhilli arshihi, na Allah atawaweka kwenye kivuli cha arshi yake. Wadari karamatihi, na Allah atawaweka kwenye sehemu ya peponi yenye zile karama matukufu, watakaa katika nafasi tukufu zaidi, daraja bora kabisa za maisha ya huko ndo watakwenda kupata watu hawa. Fi jannati naimin, watapata nafasi bora kwenye pepo zenye neema. Ai hum fi jannati lkhuldi, hawa watakaa kwenye pepo ambayo ni makazi ya milele, hayana mwisho tena. Yatanaamuna fiha, watakuwa wananeemeka kwa neema za huko. Walijitahidi vya kutosha katika dunia na jitihada yao ikawapa matokeo bora, wakapata nafasi za mbele. Qala Al-Khazin, amesema Al-Khazin, fa in qulta, ikiwa utasema au utauliza. Fa in qulta, ikiwa utasema au ukiwa utauliza, lima ukhira dhikri sabiqina wa kanu ula bitaqdimi, mbona katika mpangilio wa aya hawasabiquna wametajwa mwisho, halafu hadhi yao ndo ya kwanza. Kwa nini wakatajwa mwisho, lakini kumbe ndio watu wa hadhi ya kwanza? Wakanu aula bitaqdimi ala ashabi lyamini, kiutaratibu hawa walikuwa wanapaswa watangulizwe mwanzo kutajwa kabla ya ashabu lyamini. Kwani hata pakitangazwa matangazo ya urais hapa kwetu, si huanza aliyeshindwa yule wa mwisho, mshindi ndo akaja akatajwa mwisho, ndiyo eh? Huyu kapata viti viwili, nafasi ya ngapi imechukuliwa na huyo aliopata viti vitano, na nafasi ya tatu imechukuliwa na huyu kapata viti vinane, mpaka mtu wa kwanza ndo mwenye kuchukua viti vingi. Kwa hiyo ni utaratibu tu kwenye maelezo, kile kinachotajwa mwisho kikaanza kufafanuliwa mwanzo ndo huonyesha kwamba hichi ndo muhimu kuliko vyote. Kwa hiyo shekhe anasema ukiuliza kwa nini hawa sabiquna kwenye maelezo wametajwa mwisho, na ilikuwa wanapaswa wataje mwanzo kuliko ashabu yamini. Qultu, shekhe anasema mimi ukiuliza hivyo nitajibu hivi, nitasema hivi, fihi latifatun, hii ni katika mbinu ya uzuri wa maelezo. Wadhalika anna Allaha, na hii ni kwa sababu hakika ya Allah dhakara fi awwali surati al-ma'mur dhakara fi awwali surati al-umuru al-haila, mwanzo wa sura Allah ametaja mambo ya kutisha. Mwanzo wa sura Allah ametaja mambo ya kutisha magumu, inda qiyami saa, yatakayojiri wakati wa kusimama kiyama. Takhwifan liibadihi, kataja mambo hayo magumu ya kutisha ili kuwahofisha wale wenye kuogopa, kama alivyomwambia mtume wake katika sura ya 50 aya ya mwisho, fadhakir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Kwa kupitia hizi aya za Qur'ani wahofishe wale wanaoiogopa ahadi ya kuja kukutana nao. Wenye nyoyo zenye ufahamu wataogopa, kwa hiyo woga wao utawapelekea kufanya vizuri ili wapate matokeo bora, wasalimike na hayo maafa. Kwa hiyo kataja Allah mambo ya kutisha kwa wale ambao wanajifahamu, waogope, wapate muda wa kutosha wa kufanya maandalizi, wajiandae katika namna ambayo itawasaidia kurudi salama, wasalimike na hivyo vitisho. Fa imma muhsinun, ama mtu mwenye kuwa na tabia ya kutenda vizuri, fayazdadu raghbatan fi thawabi. Utaratibu huu uliotumika utamzidishia mtu anayependa kutenda vizuri raghba, hamu, hamasa ya kufanya yale mambo ambayo yatampatia thawabu. Hatozembea mtu mwenye akili kwenye kila jambo ambalo kwake yeye ni fursa ya kumpatia kheri, na hizo kheri ndo zinazotafutwa kwa ajili ya anakokwenda. Kwa hiyo utaratibu huu unamsaidia mtu mwenye kujielewa, ikimtokezea mbele yake wakati wowote fursa ya kuchuma kheri japo ndogo, hiyo haipuuzi. Maana hizi kheri ndogo ndogo anazozifanya mara kwa mara ndo anaweka kwenye kapu yake, zitamsaidia siku ya kwenda kufanyiwa majumuisho ya kazi zake. Wa imma musi, ama mtu mwenye tabia ya kupenda kufanya mabaya, fayarjiu an isaatihi, kukumbushwa mambo magumu kama haya, na kama na yeye ni muelewa, ana tabia mbaya, anafanya mabaya, lakini kule kupewa hili jambo pia kunamsaidia mtu mbaya, kama akili yake bado inafanya kazi, aogope na awache ile tabia ya kufanya yale mabaya. Khaufan min aliqabi, ataacha kufanya mabaya kwa sababu ya kuogopa adhabu, lakini ni mwenye kujitambua. Falidhalika, kwa sababu hiyo, quddima ashabu lyamini, wameanza kutajwa mwanzo watu wa kuliani kwenye maelezo ya awali. Wale watu wa kuliani wenye kufanya mambo mchanganyiko, baya kafanya, zuri kafanya, wametajwa mwanzo, liyasmau wa yarghabu, ili wasikie habari inayowakabili huko mbele na waraghibike. Watakapotajiwa hili la pili, itawazidishia ari ya kufanya vizuri zaidi. Kama mimi ninafanya mazuri, wakati mwingine nateleza nikafanya vibaya, hili kalipata mwanzo, litampa raghba ya kufanya vizuri zaidi. Ukimpa habari za waliofanikiwa zaidi kuliko yeye, yani ile raghba yake, ari yake itapanda. Kama kuna watu wanafanikiwa kupata daraja la kwanza, mimi ninashindwa nini kuwa kama wao? Kikwazo kwangu kitakuwa kipi? Anaraghibika zaidi. Thumma, kesha baada ya hapo, dhakara ashaba shimali, Allah kwa daraja la tatu akawataja watu wa kushotoni ambao ni watu waovu. Kataja watu wa kushotoni ambao ni watu waovu watakaokwenda kwenye adhabu, liyarhabu, ili na wao waogope. Achwa hivi binadamu muda usiokuwa na mwisho. Kwa hiyo hata huyo mtu wa mwenye tabia ya kupenda kufanya maovu, kama akili yake iko sawa, naye anaweza akapiga hatua ya mabadiliko, akajitoa kwenye maovu na akapiga hizi taratibu ambazo wanafanya wengine, aidha watu waliotangulia au watu wa kuliani. Thumma dhakara sabiqin, halafu Allah akawataja wale waliokuwa wa daraja la kwanza, Wahumu alladhina, na hawa ni watu ambao la yahzunuhumul faz'ul akbaru, hawa hayo matukio ya kutisha makubwa ya kiyama hayawahuzunishi. Kawataja mwisho liyajidu wayajtahidu, ili waongeze bidii na wajitahidi zaidi. Kwa hiyo wameanzwa kutajwa ashabul yamin, halafu wakatajwa ashabu shimal mwanzo wa sura, asabiquna wakatajwa mwisho. Huo ndo mgawanyiko utakaokuwa siku ya Kiyama. Thullatun minal awwalin, hawa sabiquna hawa ambao ndio watu wa daraja la kwanza. Thullatun minal awwalin, wanapatikana kwa wingi kwenye ile first generation. Kundi kubwa la watu wa kiwango hiki litatoka kwa wale watu wa mwanzo. Ai, maana yake asabiquna almuqarrabuna, hawa watu watangulizi waliojikurubisha karibu na Allah kwa imani na taa. Jamaatun kathiratun min al-umami sabiqa, watapatikana wengi katika umma zilizotangulia kabla ya hizi zama za mwisho. Wa qalilun min al-akhirin, na wachache ndio watakaopatikana kwenye hizi zama za mwisho. Asabiquna wengi watatoka kwenye umma za zamani, na wachache sana watakaofikia daraja hizi ndio watakaotoka kwenye hizi zama za mwisho. Ai, maana yake wahum qalilun min hadhihi al-umma, watu wa daraja hii ya kwanza ni wachache sana kwenye umma huu wa mwisho. Wakihesabiwa watakutikana ni wachache idadi yao. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, wasummu qalilan, wameambiwa ni wachache katika hizi zama za mwisho. Summu samauhumullahu qalilan, Allah amewataja kwamba ni wachache. Biidafati ila ma kana qablahum, ukijumlisha na idadi ya waumini waliofikia kiwango cha juu kwenye umma zote zilizopita kabla ya huu umma wa mwisho, waliomfuata Adam vizuri, waliomfuata Idrisa vizuri, waliomfuata Nuhu vizuri, waliomfuata Ibrahimu na mitume wote waliotajwa. Ukijumuisha waliofikia kiwango cha hadhi hii, utakuta kundi la huko litakuwa na watu wengi, lakini idadi ya watu wa kundi hili la umma wa mwisho haiwezi kufikia wote waliotangulia huko nyuma. Idadi yao wao wa zamani itakuwa kubwa kuliko hawa wa sasa. Lianna al-anbiyaa, kwa sababu hawa manabii aliyowatuma Allah juu ya uso wa ardhi. Lianna al-anbiyaa al-mutaqaddimina, kwa sababu manabii waliokuja huko mwanzo waliotangulia, kanu kathirin, ni manabii wengi. Wanasema mashekhe wanaweza wakafika 144,000 mitume wote aliyowatuma Allah juu ya dunia hii. Wengine kawataja kwenye kitabu chetu na tunawakuta 25, lakini wengi hakuwataja. Na Qur'ani inasema hivyo, minhum man qasasnahum alayka wa minhum man lam naqsus alayka, tumetuma kabla yako Muhammad mitume wengi, baadhi yao tumekutajia unawajua kwa majina, lakini wengi wengineo wewe huwaelewi, hatujakutajia, hatujakusimulia habari zao. Lakini duniani tumetuma mitume wengi, na akija mtume watu hugawika, wengine humkubali na wengine humkataa, wengine huwa waumini, wengine wakawa makafiri. Kwa hiyo wakijumuishwa waliowafuata mitume wote wa zamani kabla ya Muhammad, huko kutapatikana watu wengi waliofikia kiwango hicho. Lakini wakilinganishwa na watu wa umma huu, umma huu utakuwa una watu wa kiwango hicho wachache kidogo. Thullatun minal awwalin, kundi kubwa litatokana na wale wa mwanzo. Wa qalilun minal akhirin, lakini watakuwa ni wachache kwenye huu umma wa mwisho. Sababu ni hiyo kwamba wanafanyiwa summation mitume wote waliotangulia, Na idadi ya watu wema waliowafuata mitume itakuwa ni kubwa kwa jumla yao, watu wafuasi wa mitume wote. Lakini wafuasi wa huyu mtume wa mwisho idadi yao haitoweza kufikia kiwango cha hao waliotangulia mwanzo. Fakathara sabiquna ila al-imani minhum, kwa hiyo waliofikia kiwango hicho cha kuwa ni sabiquna, watu waliokuwa na imani nzuri iliyoambatana na taa wa mitume wote waliotangulia watakuwa ni wengi, ni watu wengi waliowaamini mitume ukiwalinganisha na waliomwamini huyu mtume wa mwisho. Fazadu ala adadi man sabaka ila tasdiqi min ummatina, summation ya wafuasi wa mitume wote waliopita kabla ya Muhammad itakuwa imezidisha idadi ya waliowafuata mitume wakilinganishwa na waliomfuata mtume wetu huyu wa mwisho au watu wa umma huu wa mwisho. Qala al-Hasan, amesema mwanawachuoni huyu Hasan al-Basri, sabaqu man madha akthara min sabiqina, wamepata idadi kubwa ya waumini waliofikia daraja hiyo ukiwajumlisha wafuasi wa mitume wa umma za mwanzo. Kiidadi wao watakuwa wengi kuliko idadi ya sabiqin waliofikia daraja hiyo katika umati wetu. Thumma tala al-aya, halafu Hasan al-Basri kasema hivyo kwamba watu waliofikia kiwango cha sabiquna wa umma za zamani ni wengi kuliko waliofikia kiwango cha sabiquna kwenye umma wetu huu. Halafu wakaisoma hiyo aya, wasabiquna sabiqun ulaika almuqarrabun. Waqila, na kuna wengine katika wanawachuoni wanasema, pamesemwa pia innal murada biqaulihi. Hii kauli ya wengine sasa, wengine ndo wamesema watu wa umma za zamani wakijumuishwa pamoja watakuwa ni wengi waliofikia kiwango hichi cha kwanza ukiwalinganisha na watu wa umma wetu huu wa mwisho. Lakini kuna wengine katika wataalamu wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wamesema wasabiquna sabiqun, aya hii ya Allah maana yake waliofikia kiwango na daraja hiyo ya sabiquna sabiqun, awwalu hadhihi al-umma, ni wale wa mwanzo katika umma huu. Yani hao wengine wametafsiri hii haiwahusu hao manabii wa zamani wala waumini wao, wameichukulia Qur'ani kateremshiwa Muhammad, kwa hiyo inahusu umma wa Muhammad. Kwa hiyo wao wametafsiri awwalu hadhihi al-umma as-sabiquna as-sabiqun thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin, wakasema awwalu hadhihi al-umma, hao walioambiwa thullatun min al-awwalin watakuwa ni wengi wale walioishi zama za mwanzo za kuwepo kwa huyo mtume. Walioishi na mtume, imani yao ilikuwa kubwa na vitendo vyao vilikuwa vya ufanisi wa hali ya juu, walikuwa wanamuiga dogo kwa dogo na kubwa kwa kubwa. Kwa hiyo zama zile ndo watatoka watu wengi waliofikia daraja hii. Lakini wa qalilun min al-akhirin, wakasema wal akharuna almutaakharuna min hadhihi al-umma, hawa walioambiwa wachache ni wale ambao mutaakharuna, wamepunguza kidogo, wakachanganya mambo, wakafanya chini ya kiwango ukiwalinganisha na wale wa mwanzo. Kwa hiyo watakaofikia kiwango kizuri cha imani na taa katika umma wa Muhammad watakuwa ni wachache kwenye hizi zama za mwisho baada ya kuondoka mtume wao. Fayakunu kulla alfariqaini, kwa hiyo litakuwa kila kundi katika haya makundi mawili min ummati Muhammadin, linanasibishwa na umma wa Muhammad.
Hao walioambiwa thullatun minal awwalin ni watu wa Muhammad, na qalilun minal akhirin katika ummati Muhammad. Wengine wametafsiri hivyo. Kwa hiyo wewe chukua hizo maana zote walizosema watu kwamba umma wa Muhammad ni wa mwisho. Watu watakaofanya vizuri kwenye umma huu watakuwa ni wachache ukiwalinganisha na waliofanya vizuri kwenye umma zote tangu ulipoanza ulimwengu wa wanadamu. Ala sururi mauduna, haya ni mambo ambayo Allah anasema kawawekea hao sabiqun, neema zao walizopangiwa huko peponi ni kama hizi ambazo zitakuwa ni tofauti na watu wengine. Sio watu wanapanda boti, ndege. Ndege ndo ile ile moja, mnaingia hapa mnaenda Maka kwa mfano, lakini nauli inatofautiana, na mle mle kwenye ndege mwahala mwa kukaa mnatofautiana. Naambia kuna watu wana tiketi ya daraja la kwanza VIP, wengine wana tiketi ya daraja la pili, wengine wana tiketi ya pata sote, lakini wanaingia kwenye kiwanja kimoja na ndege inaenda kutua kwenye kiwanja kimoja, wanashuka. Na boti ni hivyo hivyo, boti ndo ile ile, lakini watu wana tiketi za silver, kuna watu wana tiketi za gold, wana tiketi za platinum, nauli zao tofauti, na wanamokaa mle ndani tofauti, huduma zinatofautiana, lakini watapanda ngazi moja kuingia ndani na wanashuka kwa ngazi ile ile kutoka nje. Kwa hiyo na peponi Allah anaweka hizi daraja kwa sababu ya tofauti ya uzuri wa utendaji wa watendaji wake, kawatofautishia mapokezi na huduma watakazopata. Hawa sabiquna sabiquna huko akhira, Allah anasema kawaandalia hivi, ala sururin mauduna. Sururin ni jamu ya neno asira. Watakaa kwenye viti ambavyo viti vyenyewe vinakuwa ni multi-purpose, vina matumizi mengi. Unaweza ukatumia kiti hicho kama kochi ukakaa, unaweza ukakutumia hicho kama kitanda ukalala, unaweza ukatumia kiti hicho kwa matumizi mbalimbali. Wameandaliwa sururi mauduna, ai maana yake jalisina ala asiratin, watakuwa wamekaa kitako kwenye hizo asira mansuja, zimepambwa kwa vipambo vya thamani. Kiti kiti, kochi kochi, lakini sio kochi tu plain kwamba ndo lina ngozi au kitambaa unakalia, litakuwa limepambwa kwa vitu vya thamani sana. Biqadbani dhahabi, ina vipambo vya dhahabu, kiti au kitanda, lakini kimetonwatonwa urembo wa dhahabu kidogo. Murassaatun bidurri wal yaqut, pamoja na dhahabu mmetiwa vito vya duri na yaqut. Ni katika vitu vya mapambo hapa duniani wanavyopambia watu wenye maisha mazuri. Kwa hiyo kakaa kwenye kiti, lakini si kiti tu mradi kiti cha mbao. Kiti cha fahari na kimepambwa kwa vitu vya thamani vya bei mbaya. Qala Ibn Abbas, kwa ile thamani iliyotumika kwa maandalizi ya watu hawa ni tofauti na thamani ya vitu vilivyoandaliwa kwa watu waliokuwa hawajafikia daraja hii. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, mauduna maana yake mauduna ala sururin mauduna. Ibn Abbas anasema mauduna maana yake marmulatun bidhahabi, yani mansujatun bihi, imefumwa hiyo asira, imepambwa hiyo asira, kochi lenyewe au kitanda chenyewe kwa mapambo ya dhahabu, imenakshiwa kitanda kwa mapambo ya dhahabu. Mutakiina alaiha, Hawa mukarrabuna watakuwa wamekaa juu ya viti vya aina hiyo, makochi ya aina hiyo. Kakaa mtu na nguo zake za bei mbaya kwenye kiti cha ghali alichokalia tu. Halu kaunihim, wanasifiwa hawa mukarrabuna, hayo mapokezi watakayopokewa, mahala watakapokuwa wamekaa. Hala kaunihim, watakaa kwenye maeneo ambayo watakuwa mudtajiina ala tilka alasira, wamejitupa wamelala juu ya hayo makochi yao au vitanda vyao. Kachoka mtu, safari ndefu anakotokea, kapitia vikwazo vingi. Kwa hiyo mpaka akimaliza hisabu yake akaambiwa nenda peponi, anafika mahala pazuri, kwanza anaraghibika, arelax, ajilaze kidogo. Sha'nu almunaamina almutrafina, hii ndo hali ya watu wanaoishi kwenye neema, watu wenye matumizi au wenye maisha mazuri. Mutrafin ni watu wenye tarafu, na tarafu ni wanaita wenyewe vipi vile lugha ya mjini, watu wa matanuzi. Kwa hiyo hivi ndo wanavyoishi watu wenye matanuzi. Mutakabilin, watakuwa wamekaa kwenye makochi yao hayo, wakijisikia kulala wanalala kwenye makochi hayo. Mutakabilin, lakini wakikaa watakuwa wameelekeana. Huyu kaelekea huko, kiti chake alichokaa kinamfanya aelekee huko, lakini hapo mbele yake kuna kiti chengine au makochi mengine kama hayo, wanaokaa wanaelekea huku, wana access ya kuzungumza mambo ya dunia na ya akhera, wanazungumza. Yani wujuhu ba'dhuhum ila ba'dhin, wujihu ba'dhuhum ila ba'dhin, wakikaa kwenye makochi hayo watakuwa wanatazamana baadhi yao kwa wengine, kama viti vya departure lounge airport imewekwa hivi, mnasubiri usafiri wenu, mnatia story kidogo. Hawa wamekaa wanaelekea huko na wale wamekaa wanaelekea huko, wanaongea. Laisa ahadun waraa ahadin, hawakai wote wakaelekea upande mmoja, kwamba hawa wamewakalia nyuma wengine. Wamewekwa katika nidhamu nzuri ya kiungwana, wamekaa na wanaongea. Wa hadha adkhalu fi sururi, na hili ni jambo linaloingiza furaha zaidi kwenye nyoyo za watu waliokaribishwa kwa makaribisho kama hayo matukufu. Wa akmalu fi adabil julusi, na watu kukaa hivi ndio ukamilifu wa adabu ya kikao. Sio mmekaa hivi safu kama kwenye swala nyote mnaelekea kumoja. Mnakaa mahala, mnaangaliana, mnaongea, mnabadilishana mawazo. Kwa hiyo peponi, kabla mtu hajenda, kila mmoja kwenye daraja yake, Allah atawaweka kwenye maeneo ambayo kidogo watakumbukana, watatambuana, wataulizana na watakuwa kwenye mazingira mazuri kama hayo. Yatufu alaihim wildanun mukhalladun, wakiwa kwenye hali hiyo watakuwa wanapitiwa na vijana wadogo wa kiume. Wameitwa mukhalladun kwa sababu hawa hawawi watu wazima, siku zote wao ni vijana tu. Hawa wanakuwa ndio wahudumu wa watu wa peponi. Yatufu alaihim, watakuwa wanapitapita walipo hao mukarrabun. Wildanun, watoto wa kiume. Mukhalladuna, wao wako katika hali ya utoto siku zote, muda wote watakapokuwepo maisha ya akhera, hawa wao ni watoto tu, hawawi watu wazima. Yani yaduru alaihim, watakuwa wanawazungukia zungukia, lilkhidmati, kwa ajili ya kuwapa huduma. Nataka maji, wanakuletea. Lete juisi fulani, wataleta. Nahitaji maziwa, wanakuletea maziwa. Nataka asali, wataleta asali. Kwa hiyo yaduru alaihim, hapo walipokaa kwenye makochi yao kutakuwa kuna vijana wa kazi wanazunguka zunguka katika hizo safu za hayo makochi, lilkhidmati, kwa ajili ya kutoa huduma, kuwahudumia hao mukarrabun wanaopita kutoa huduma. Atfalun fi nadharati fi nadharati siba, ni watoto wa kiume walio katika umri wa utoto bado, watoto ambao hawajabaleghe, lakini wana akili timamu na wana nguvu ya kupay service, wanawahudumia watu. Hapa duniani watu kwenye maeneo ya huduma huwekwa watoto wa kike wavutie wateja, lakini Allah huduma huko akhera peponi kaweka ni watoto wa kiume ndio watakao wahudumia watu. La yamutuna wala yahrimuna, hawa siku zote ni watoto hivyo hivyo, hawafi wala hawawi watu wazima, hakuna kuzeeka. Wao watakuwa katika hali yao hiyo ya utoto, wawatumikie watu ambao wamefanya mtihani na wakafaulu duniani. Qala Abu Hayani, mmoja katika wanawachuoni waliotafsiri Qur'ani, amesema kwenye aya hii, usifu bil khuldi, hao watoto wenyewe au vijana wenyewe wamesifiwa kuwa ni mukhalladuna, watakuwepo hivyo milele. Wa in kana kullu man fil janna mukhalladan, ijapokuwa watakaokuwa peponi wote wameambiwa wataishi huko milele. Kwa nini hawa wakaambiwa wildanu mukhalladun? Na tunafahamu watakaingia humo peponi khalidina fiha abada, lakini hawa wamesifiwa kwa sifa ya khulud lidalilin ala annahum, hii ni dalili ya kuonyesha vijana hawa wahudumu hawa yubqauna daiman au yabqauna daiman fi sinni alwildani, tangu siku utakapoanza kuwaona wakakuhudumia watabakia hivyo hivyo maisha katika umri wao wa utoto, hawakui wakafikia utu uzima wala vinginevyo. Wao kazi yao ni hiyo, na hawatochoka kufanya hiyo kazi yao, na wao wanaenjoy kufanya hiyo kazi na watakaa hivyo milele. La yatahawaluna wala yakbaruna, hawabadiliki hali yao ikawa mbaya, wala hawawi watu wazima, watakuwa ni vijana hivyo hivyo siku zote, na siku zote utakuwa wanaonekana ni wazuri tu. Amewasifu Allah katika nyingine anasema kaannahum lu'lu'un maknun, ukiwaona watoto hao kwa mbali kwenye maeneo yao peponi mle, utasema mle peponi mmemwagwa lulu. Lulu ni vito vya thamani ambavyo hata kizani vinaweza kuwa vinang'aa. Kwa hiyo na wao vijana wenyewe vile umuonekano wao tu ni vijana wanaopendeza, wanavutia kabisa. Kule kuangalia kwao tu we mwenyewe unaburudika. Hawawi watu wazima hawa, wala hawabadiliki wakachakaa. Kama wasafahum jalla wa ala, kama Allah alivyowasifu vijana hao kwamba watakuwa ni wenye kupendeza, wazuri maisha, siku zote wako vizuri. Hawa vijana wa kutoa huduma watakuwa wanawapitia hao mukarrabuna biakwabin, wakiwa wamebeba majagi. Akwab ni jamu, plural ya neno kub. Kub ikiwa moja, akwabun ndo jamu yake. Sasa hawa vijana mikononi mwao watakuwa wamechukua hizo akwab, na kub ni chombo ambacho ndani yake hutiwa kinywaji, na mara nyingi huwa hakina mpini, mkono wa kushikia, ndio inaitwa kubun. Sasa hiyo imewekwa kinywaji, mtu kataka pombe analetewa, kataka juisi analetewa, kataka asali analetewa, maziwa analetewa, vinywaji vinywaji. Unajua tena mtu anatoka safari, hebu kuna soda hapo, mwingine anakuambia nataka whisky, mwingine nataka hivi, niletee wine. Sasa huko watu wamechoshwa na mauqiful qiyama, hawajafika wengine kwenye manzili zao. Hapo Allah atakapoweka kwenye mapokezi, kuongea, kujuana, watapewa hizo huduma na hao vijana. Vijana watakuwa yatufu alaihim biakwabin, wanawatembelea wanawazungukia hao watu waliokaa juu ya viti, vijana hawa wakiwa wamebeba akwab, vyombo vyenye kujazwa vimiminika, vinywaji.
Yani biaqdahin kabiratin, watakuwa wamebeba aqdahin kabiratin, gilasi kubwa kubwa, mustadira, za duara, la ura laha, hazina mpini, hazina kishiko hizo akwabu. Ni kama gilasi tu unavyoiona wewe, ukiwekewa hapa haikusumbui kuichukua kwake, maana ukipewa kikombe pengine aliyekupa ndo kaja kashika ule mpini wa kikombe kakuwekea juu ya meza, inabidi uzungushe kikombe upate ule mpini na wewe ushikie. Sasa huo usumbufu. Hakina mpini, kikiwekwa vyovyote unashika popote na unatumia kilichomo. La ura laha, hakina mpini hicho chombo chenye kinywaji. Watapitisha vyombo hivyo vikiwa vimejazwa vinywaji. Wa abarika, na mabirika. Kubun ni gilasi, abarika ni ibriq, birika, buli. Kwa hiyo kashika chombo kikubwa chenye kinywaji na mkono mwingine kashika chombo kidogo cha kumiminia kinywaji. Kama ni kahawa, basi upande mmoja ana mdele au chupa na upande wa pili ana vikombe, si ndio? Ndio. Kwa hiyo na hao vijana watakuwa wanapita kuwapa huduma za vinywaji watu hawa wa daraja la kwanza. Wa akwabin, na watakuwa wameshikilia wa abarika biakwabin, watakuwa wamechukua hizo kub, gilasi. Wa abarika, na mabirika, jamu ibriqun. Abariq ni plural ya neno ibriqun moja, abariq ni nyingi. Yani wabil abarika laha ura, watakuwa vijana hao upande wa pili wameshika mabirika ambayo yana mpini wa kushikia. Birika huwa lina mkono, gilasi anayomiminia haina mkono, lakini birika lina mkono wa kushikia. Tabruqu min safai launiha, ilo buli ilo linamemetuka kutokana na rangi yake safi kabisa, linang'ara. Ndani yake ndo mmewekwa kinywaji ambacho kikitoka humo kinatiwa kwenye gilasi, anapewa mhusika kwa ajili ya matumizi. Wa ka'sin min ma'inin, na gilasi zilizojazwa vinywaji vinavyotoka kwenye chemchem mbalimbali za peponi. Ka'sin ni gilasi ambayo ndani yake imeshajazwa kitu. Min ma'inin, kilichojazwa humo kinatokana na zile chemchem mbalimbali za peponi. Allah amesema kwenye suratu Muhammad, mathalul jannati allati wa'ida almuttaquna, mfano wa pepo ambayo wameandaliwa watu wacha Mungu. Fiha anharun, peponi kuna mito, ndio hizo uyunun, kuna mito peponi. Min ma'in ghairi asinin, mito ya maji safi ambayo huwa hayaharibiki, yanapita mtoni na siku zote ni masafi, hayalichura wala huoni yamefanya mwani, yanakoya, yamebadilika ladha au rangi, siku zote yako fresh. Wa anharun, na peponi kuna mito. Min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, kuna mito ambayo inatiririsha maziwa tu, ambayo maziwa hayo pia ni safi, hayabadiliki ladha yake. Muda unaenda, siku zinaenda, lakini maziwa siku zote fresh. Hapa tunakama kutoka kwenye chuchu za wanyama, huko peponi yanapita mtoni tu maziwa safi. Tena ni mito mingi yenye aina tofauti za maziwa. Wa anharun, na peponi kuna mito. Min khamrin, ya divai, vinywaji vya pombe za aina mbalimbali. Ladhatin lisharibin, tena zina ladha nzuri kwa wanywaji, sio ile anakunywa mtu kakunja uso, koo inakereketa. Ni vinywaji vinaitwa pombe, lakini ladha yake ni nzuri na faida yake mwilini ni 100%. Ni vitu vyenye faida mwilini. Wa anharun, Na peponi pia kuna mito min asali musaffa, ya asali safi. Asali hapa shote upambane na nyuki umnyang'anye, kafanya kazi, we unaenda kuchukua unatumia. Peponi asali za aina zote zinatiririka kwenye mito tu mbalimbali. Mwenye kuhitaji anatoa oda, watumishi wanamletea. Kwa hiyo maini ni hiyo mito ambayo inapatikana vitu mbalimbali atakachokitamani mtu, haambiwi hicho hatuna, samahani, kimetuishia, bahati mbaya hicho hakipatikani. Hatamani mtu kitu peponi akaambiwa hamna. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, peponi mtapata kila kinachotamaniwa na nafsi zenu, na peponi mtapata, ni guarantee hiyo, mnapata kila mtakachoomba. Nataka hichi, unaletewa. Kwa hiyo katika mambo yaliyoko huko ya watu wa daraja la kwanza, yatufu alaihim wildanun mukhalladun, watakuwa wanatembelewa wanapitiwa ili kupewa huduma na vijana ambao siku zote ni vijana, hawatakuwa watu wazima. Vijana hawa wanapita biakwabin, wakiwa wamechukua gilasi, wa abarika, na mabirika au mabuli, wa kasim min ma'in. Hiyo kasi pia inakuwa inatafsiriwa gilasi. Kutakuwa kuna tofauti ndogo kati ya kub na kasi. Kasi min ma'in, gilasi zilizojazwa vinywaji mbalimbali vinavyotoka kwenye mito tu ya peponi. Wa kasi min khamri ladhati lisharibin, watakuwa wanatembelewa na vijana wanaowapa huduma ya kuwapa gilasi zilizojazwa pombe zenye ladha nzuri za peponi. Jariyatin min aluyuni, pombe hizi zinatiririka kutoka kwenye mito mbalimbali ya peponi. Hao vijana watakwenda kukuchukulia, wanakuletea, ukioda kimefika. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas habrul umma, lam tu'sar ka khamri dunya, pombe ya huko haikukamuliwa kutoka kwenye matunda fulani ikarowekwa ikavumbikwa ikaoza alafu ikasafishwa. Hiyo haikukamuliwa kama pombe za hapa duniani. Allah kaumba mwenyewe, ni vinywaji vizuri vyenye manufaa kamili mwilini. Bal hiya, lakini pombe hizo min uyunin sariha, zinatokana na mito aliyoiumba Allah ambayo siku zote haikauki, inatoa huduma endelevu, inatiririka katika maeneo ya maisha ya watu. Mito hii inakuwa inapita kwenye viambo, sio mito inayopita maporini huko. Viamboni kuna mito ya mahitaji ya mtu ya kila siku. Qala al-Qurtubi, mwanachuoni mwingine Qurtubi amesema, walmainu aljari min ma'in au khamri, neno ma'in ni kimiminika kinachotiririka kama mto, iwe ni maji au pombe au maziwa au asali, kama aya tuliyoisoma kwenye suratu Muhammad. Kwa hiyo ile mito sosi yake ndo inaitwa hiyo maini, iko kwenye mitaa wanamoishi watu wa peponi. Ghaira anna almurada fi hadha almawdu', isipokuwa anasema Ibn Abbas, muradi makusudio ya maudhui hii inayozungumzwa hapa, alkhamru aljariyatu min aluyuni, hii ni pombe lakini haikuvumbikwa wala haikurowekwa wala haikukamuliwa kutoka kwenye matunda. Hii iko safi, inatiririka kwenye mito tu, Allah kaiumba iko hivyo. Laisat ka khamri dunia, haiko kama pombe zetu hizi tunazoandaa hapa duniani. Allati, pombe ambazo tastakhriju biasrin, huwa zinapatikanwa pombe hizi kwa kukamua kamua vitu, watakallufu wa mualaja, au Kutriti ukachanganya hichi na hichi, ukaweka kwa muda fulani, ukawekea hivi, ukapata kitu fulani. Allah mwenyewe huumba tu, na kauli yake Allah anasema anapotaka jambo husema kun fayakun. Kaandaa hivyo vitu kwa watu wema. Tena kasifu Allah pombe hizo, la yusaddauna anha. Yusaddau, anayekunywa pombe hiyo haimpi sadu, na sadu ni maumivu ya kichwa. Unakunywa kinywaji katika pombe za duniani, akili yako ikaharibika, mpaka toni ya maneno yako ikabadilika, ukawa husemi vizuri kama unavyosema kabla hujalewa. Lakini ikitoka ile nishai ambayo imekoroga akili yako, ikapotosha usemaji wako, ikakuondolea murua wako, ikitoka ile nishai huwa kunakuja maumivu fulani ya kichwa, mpaka unapokuwa sober minded ndio inakuwa tena inakuja ashki ya kutamani upate tena ile kitu. Sasa pombe za huko Allah anasema hazina tabia kama tabia ya pombe za duniani. La yusaddauna anha, hawapati maumivu ya kichwa kwa kutokwa na nishai, kwa sababu pombe za huko hazimpi mtu nishai, zinamuongezea chaji kwenye akili yake, anakuwa mchangamfu zaidi. Wala yunzifun, jambo la pili ambalo halipatikani kwenye pombe za huko, la yunzifun, hazimuondoshei mtu akili. Duniani pombe inakuondoshea akili, akili yako inakuwa sio ya kawaida. Mwingine huwa anatiania, anakunywa pombe, nataka nikamtukane mkwe wangu, lakini hivi hivi kavu kavu siwezi, ngoja nimnywe nibu, atanikoma leo, atanijua mie nani. Sasa anajua hapa nitakoroga mambo kidogo, nifyatue, nifanye shortage kidogo, waya wa hapa niweke hapa, mudi itabadilika, nitaweza kufanya lolote ninalotaka kufanya. Pombe za huko hazina tabia hiyo. Unakunywa pombe haikuondoshei fahamu, na unakunywa pombe haikupi maumivu ya kichwa baada ya kutoka nishai. Na ya huko haina nishai, inakupa uchangamfu tu na akili yako inabaki timamu. Kwa hiyo la yusaddauna anha, yani la tansadiu ruusuhum min shurbiha, vichwa vyao haviumi kwa sababu ya kunywa pombe ya huko. La yansadiu ruusuhum, havitauma vichwa vyao watu wa peponi, min shurbiha, kutokana na kunywa pombe hizo, haziumishi kichwa. Wala yunzifuna, wala haziwaondoshei fahamu, hawatokwi na akili ati kwa sababu wamekunywa pombe. Wala la yaskaruna, hawalewi. Kanywa kinachoitwa pombe lakini halewi, akili yake ikabadilika. Hawalewi. Fatadhhabu biuqulihim, kulewa kukawaondoshea akili zao. Kakhamri dunia, kama zilivyo pombe za duniani. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, fil khamri, katika pombe hizi, pombe zetu za duniani, arba'u khaslan, mnywa pombe hapa duniani hupata mambo manne. Fil khamri, katika pombe hapa duniani, arba'u khaslan, kuna mambo manne. Asukuru, kwanza ni kulewa, akili hubadilika. Wasudau, na la pili unapata pain kichwani, huja vipindi fulani kichwa kikawa kinapata aina fulani ya maumivu. Walqai'u, jambo la tatu linalopatikana kwa pombe za hapa duniani ni kutapika. Piga mtu maji yake mpaka akaanguka. Akishaanguka hapo tena atatapikiana, atafanya na mambo mengine, kalewa. Walbaulu, na jengine katika pombe za hapa duniani ni kukojoa sana. Lakini peponi hakuna kwenda haja kubwa wala ndogo. Chakula chochote unachokula peponi kinatumika mwilini 100%.
Na kinywaji chochote utakachokunywa peponi kinatumika mwilini 100%. Hapa unazeeka na unatengeneza dead cells kila siku, lakini kule kuna maisha ya milele, hakuna kuzeeka wala kufa wala kuumwa. Kwa hiyo kila unachotia mwilini kinajenga, chote kinatumika. Kama kuna wastage inakuwa ni ndogo ambayo itatoka kwa njia ya pumzi unazopumua au jasho, na hilo jasho linanukia kuliko miski, unaambiwa. Hiyo ndo wastage. Baada ya kutumika ulichokula au kunywa, kinachotoka kinatoka kwa njia ya pumzi na jasho. Waqad dhakara taala, ametaja Allah mtukufu khamrul janna, pombe ya peponi, akasema wanazahaha, na akaitakasa. Kataja kwamba peponi kuna pombe, lakini huyo aliyetaja kaweka pombe, kaitakasa pombe ya huko, an hadhihi alkhisali adhammiya, kaitakasa pombe ya huko haina haya mambo manne ambayo ni ya kuumbua yanayopatikanwa na pombe ya duniani. Unakunywa pombe lakini hulewi akhera. Unakunywa pombe hupati maumivu ya kichwa. Unakunywa pombe hutapiki, haikukirihishi. Na unakunywa pombe hukojoi. Tofauti kabisa na pombe ya hapa. Kule unachotumia kinatumika kujenga sehemu yoyote ya mwili. Kwa hiyo kuna vitu vinatengeneza nyama, kuna vitu vinatengeneza mifupa, kuna vitu vinaimarisha mishipa, kuna vitu vinaimarisha viungo vya ndani kama hayo maini, sijui mapafu, mishipa ya damu, mishipa ya maji, kuna girisi ya kutiwa kwenye viungo, lymph na vitu vingine. Vyote hupatikanwa kutokana na mtu anavyotumia kama chakula au kinywaji. Kinatumika totally, na siku zote mtu peponi yuko fiti, hazeeki, haumwi, kwa sababu katayarishiwa aina ya maisha ya milele, tofauti na hapa kwenye maisha ya muda. Wafakihatin kathira, na kuna matunda mengi. Wafakihatin mimma yatakhayyarun, pamoja na hivyo vinywaji Allah amewaandalia watu wa peponi wa daraja la kwanza matunda ya aina mbalimbali ambayo wenyewe watakuwa wanayatamani. Chochote utakachotamani ukaoda, nataka hichi, all over the sudden unaletewa, kipo available. Yani walahum fiha, watapata watu hawa wa daraja la kwanza huko peponi, fakihatun kathiratun, matunda mengi. Yakhtaruna ma tashtahihi nufusuhum, wenyewe watajichagulia yale yatakayokuwa yanatamaniwa na nafsi zao. Likathratiha, kwa sababu yako mengi na huwezi kufakamia yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo leo natamani hichi, unatumia. Baadaye sasa hivi natamani hichi, unatumia. Utakachotamani utapata bila ya shida wala usumbufu wala kuambiwa subiri baada ya wiki tunaoda au hivi, hamna. Vipo karibu tu na ni vingi, unachagua mwenyewe, sasa hivi nataka kipi, nataka kipi, unatumia. Kwa hiyo wafakihatin mimma yatakhayyaruna, wameandaliwa matunda watajichagulia wenyewe watakayokuwa wanayataka kwa wakati fulani. Walahum fiha, wameandaliwa watu hawa huko peponi, fakihatun kathiratun, matunda mengi. Yakhtaruna ma tashtahihi nufusuhum, watakuwa wanachagua kile ambacho nafsi zao zinatamani. Kwa nini wanachagua? Likathratiha, kwa sababu matunda yako mengi na huna uwezo wa kusema nitayala yote kwa wakati mmoja, huwezi, humalizi. Miti ya peponi inazaa, haina musimu kwamba tunda ulilolitaka sasa hivi si msimu wake, inazaa tu siku zote miti. Kwa hiyo chochote utakachokuwa unakihitaji kitakuwa kinapatikana. Yakhtaruna ma tashtahihi nufusuhum, watakuwa wanachagua kila kinachotamaniwa na nafsi zao. Likathratiha, kwa sababu ni mengi matunda. Watanawuiha, na yako ya aina mbalimbali. Unaweza kukuta embe, Lakini hiyo embe ziko kabila chungu nzima. Hapa duniani tuangalie kabila za embe. Kuna boribo, hizo boribo ziko kabila ngapi? Boribo tu. Naambia hii muyuni, hii boribo siagi, hii boribo hivi, hii boribo hivi. Dodo ziko kabila tele za dodo. Shomari na nyinginezo, kabila tele unazikuta. Kwa hiyo na peponi tunda linaweza kuwa hili tunda fulani, lakini utalikuta hilo hilo lina kabila tele na ladha zake tofauti, manufaa yake tofauti. Kwa hiyo mwenyewe unachagua kwa wakati fulani husika kile ambacho unatamani, na utakuwa huambiwi subiri kidogo, kwa sasa hakipo, kila utakachotamani kipo. Kutokana na muda inshallah tuweke hapo, lakini narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Idha waqa'atil waqi'a, naanza mwanzo. Litakapotokea hilo tukio, na tukio lenyewe ni kiyama. Laisa liwaqa'atiha kadhibatun, si uongo kutokea kwake jambo hili, hili jambo lipo. Khafidatun rafi'atun, tukio hili litawadhalilisha wale waliokuwa duniani watukufu, lakini mbele ya Allah wamekosea. Hawatokuwa hapa watukufu na kule wakawe watukufu vile vile. Kiyama kitawafinya kiwaweke kwenye pahala wanapostahiki. Rafi'atun, kiyama kitawanyanyua wengine mbele ya Allah walikuwa watukufu, lakini wasifu wa dunia ukawadhalilisha, wakaonekana hawana maana. Kiyama kikija kitawanyanyua kiwaweke kwenye nafasi zao. Ilo tukio tu lenyewe likija lita sort out watu. Wa juu atakwenda juu na wa chini atashuka chini, kwa mujibu wa vigezo vya huko, sio vya hapa. Idha rujjatil ardu rajja, haya yatatokea siku itakapovurugwa ardhi yenu hii mvurugiko. Haitokuwa hivi mlivyoizoea, Allah ataibadilisha. Wabussatil jibalu bassa, na yatavurugwa majabali au milima mvurugiko. Fakanat habaa mumbatha, itakuwa milima yenu hii kama vumbi linalopeperuka angani. Wa kuntum azwajan thalatha, hatimaye na nyinyi mkifufuliwa mutagawika katika makundi matatu. Watu watakuwa makundi matatu. Fa ashabul maimanati ma ashabul maimana, kutakuwa na kundi la watu wa kuliani. Ndo wepi hawa watu wa kundi la kuliani? Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, kutakuwa na watu wa kundi la kushotoni. Ndo wepi watu wa kundi la kushotoni? Wasabiquna sabiqun, kuna na wale watangulizi waliotangulia, wako mbele kwa imani na taa ya Mola wao. Ulaika almuqarrabuna, hawa ndio waliochukua nafasi za mbele, walioshinda kwenye mitihani yao, wako karibu na Allah kwenye hadhi na daraja zao. Fi jannati naimi, wataishi kwenye pepo yenye neema nyingi. Thullatun minal awwalin, kundi kubwa litatokana na wale wa mwanzo. Na wa mwanzo tumeambiwa maana mbili hapa. Wengine wamesema wa mwanzo ni wa umma zilizopita, na wa mwisho ni umma wa Muhammad wa kumalizia. Baada ya yeye haji mtume mwingine, hapa letu kitabu chengine. Wengine wakasema ni hii Qur'ani ni kitabu cha zama hizi za Muhammad, kwa hiyo inazungumzia watu hawa tu wa zama hizi. Thullatun minal awwalin, kundi kubwa litatokana na ile generation ya kwanza alipokuwepo mtume na wale ambao waliishi na walioishi na mtume. Wengi waliofikia kiwango hichi watatoka kule mwanzo. Wa qalilun minal akhirin, wachache ndo watakuwa katika hizi zama za mwisho. Kwa hiyo wewe utachukua tafsiri hizo mbili. Wengine wamerelate umma wa Muhammad na umma zote zilizopita, na wengine wakasema hapana, hizi zinahusu umma wa Muhammad mwenyewe. Kwa hiyo wa mwanzo ni wale wa mwanzo wakati Muhammad mwenyewe yupo, na akharin ni wale wa mwisho ambao hayupo mtume. Kila siku zikienda, kile kiwango Mustawa wa dini unapungua. Kwa hiyo wanaofikia kiwango cha ubora kama wale wa mwanzo, hizi zama za mwisho watakuwa wachache kweli, au tuseme hawapo kabisa. Thullatun minal awwalin, kundi kubwa litatokana na wale wa mwanzo. Wa qalilun minal akhirin, na wachache watakaofikia kiwango hicho ndio watakaopatikana katika hawa watu wa mwisho. Ala sururin mauduna, matokeo yao watu hawa watakaa kwenye viti vilivyotonwa, mapambo ya thamani. Muttakiina alaiha, watakuwa wamekaa na kuegemea kwenye viti hivyo. Mutakabilina, wameelekeana, wanaangaliana, wanatia story. Yatufu alaihim wildanun mukhalladun, hapo watakapokuwa wamekaa kwenye viti wanaongea, watakuwa na vijana wanawapitia kusikiliza shida zao, wawape huduma. Hawa vijana wameitwa mukhalladun kwa sababu siku zote watakuwa wako hivyo katika umri wao wa utoto, hawatakuwa watu wazima. Biakwabin, vijana hawa watapita na gilasi, wa abarika, na mabirika, wa kasim min ma'in, na gilasi zilizojazwa vitu kutoka kwenye mito, vinywaji kutoka kwenye mito ya peponi. Lakini vinywaji hivyo la yusaddauna anha, haviwapi maumivu ya kichwa, wala yunzifun, wala haviwaondoshei akili. Hawapati nishai wakawa machizi fresh, hawajui wanachokisema au wanachokifanya. Vinywaji hivyo vinawajenga kiasi kwamba hata hiyo akili yenyewe inakuwa recharged. Kwa hivyo vinywaji wanavyotumia watakuwa siku zote wachangamfu, wenye akili. Wafakihatin kathira, wafakihatin mimma yatakhayyarun, na watapata huko peponi matunda wanayotamani wenyewe. Wafakihatin, watapewa matunda mimma yatakhayyarun, wanayotamani au wanayochagua wenyewe. Nataka hichi atapewa, nataka hichi atapewa. Tunaweka kwenye aya 20 hiyo, na tutakuja kuondokea hapo kwenye hiyo hiyo aya 20 kwenye darsa ijayo insha Allah taala.